Habari, leo tunakwenda kuangalia mada kuhusu pumu ya ngozi, yani atopic dermatitis. Pumu ya ngozi kitaalamu huitwa atopic dermatitis au eczema. Ni ugonjwa wa ngozi wa muda mrefu unaosababisha muwasho mkali, wekundu, kavu na wakati mwingine vipele vidogo vinavyoweza kutoa majimaji. Hii ni hali isiyoambukiza, lakini inaweza kuathiri sana ubora wa maisha ya mtu kutokana na muwasho wa mara kwa mara na kurudiarudia kwa dalili. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nitukuletea mada hii kwa undani. Kama kujiunga nasi, jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yako. Sababu za pumu ya ngozi. Sababu ya kwanza ni urithi, yani genetics. Watu wenye historia ya familia yenye pumu, pumu ya kupumua yani asthma na mzio wa pua yani allergic rhinitis, wapo kwenye hatari zaidi ya kupata pumu ya ngozi. Sababu ya pili ni upungufu wa kinga ya ngozi. Ngozi inakuwa nyepesi na kushindwa kujikinga dhidi ya vijidudu na kemikali. Sababu ya tatu ni mazingira. Vumbi, baridi kali, joto kali au unyevunyevu mwingi vinaweza kuchochea dalili za pumu ya ngozi. Sababu ya nne ni allergy. Vyakula fulani kama maziwa, mayai, karanga, ngano, samaki na kadhalika, au vitu vya mazingira vinaweza vikasababisha kupata pumu ya ngozi. Sababu ya tano ni mambo ya kisaikolojia. Msongo wa mawazo, mfano stress, unaweza kuongeza muwasho na kuzidisha dalili. Dalili za pumu ya ngozi. Dalili ya kwanza ni muwasho mkali, kuwa mbaya zaidi usiku, ngozi kuwa nyekundu, kavu na kupasuka, vipele au mabaka meusi. Hapa vipele vinaweza kuwa rangi ya kahawia baada ya muda, hasa ngozi ya watu weusi. Lakini pia ngozi kutoa majimaji endapo imechanika au kuambukizwa. Dalili huonekana zaidi sehemu kama uso, shingo, vifundo vya mikono, magoti, mikono na miguu. Mambo yanayochochea pumu ya ngozi. Kwanza, sabuni na dawa za kusafisha zenye kemikali kali. Harufu kali, mfano perfume, manukato ya sabuni. Nguo za nailoni au sufu zinazokwaruza. Lakini pia kubadilika kwa hali ya hewa ghafla, baridi au joto kali. Lakini pia msongo wa mawazo, vumbi na manyoya ya wanyama. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinaweza zikachochea mtu kupata pumu ya ngozi. Matibabu na udhibiti. Hakuna tiba ya kuondoa pumu ya ngozi kabisa, lakini kuna njia za kudhibiti. Kwanza ni kutunza ngozi. Tumia mafuta ya ngozi mara kwa mara ili kupunguza ukavu. Lakini pia epuka maji ya moto sana unapooga. Tumia sabuni laini zisizo na harufu. Dawa ni kulingana na ushauri wa daktari. Mara nyingi huchagua dawa kutoka kwenye kundi ambalo linaweza likakusaidia. Lakini pia mabadiliko ya maisha. Epuka vichocheo vinavyojulikana. Lakini pia vaa nguo laini za pamba. Dumisha usafi wa mazingira. Epuka vumbi na manyoya ya wanyama. Kula vyakula vyenye afya na epuka vile vinavyosababisha mzio, yaani allergy. Madhara ya muda mrefu. Ngozi inaweza kuwa nene na ngumu kutokana na kujikuna kwa mara kwa mara. Lakini pia unaweza kupata maambukizi ya bakteria kama fungus au virusi. Lakini pia usumbufu wa usingizi kutokana na muwasho. Lakini pia msongo wa mawazo na changamoto za kijamii hasa kwa watoto. Pumu ya ngozi ni hali ya muda mrefu inayoweza kuathiri mtu katika hatua mbalimbali za maisha. Ingawa haina tiba ya moja kwa moja, mtu anaweza kudhibiti dalili kwa kutunza ngozi, kutumia dawa sahihi na kuepuka vichocheo. Ushirikiano kati ya mgonjwa, familia na mtaalamu wa afya ni muhimu ili kuboresha ubora wa maisha. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama bado kujiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake.